Wiki iliyopita kulikuwa na tukio moja la mauaji lililotokea maeneo ya Katoro. Chanzo cha tukio hili ni ugomvi wa wanafamilia, nikiwa na maana baba ambaye kwa jina ni Sizya Lusalya na mtoto wake ambaye kwa jina ni Mashaka Sizya walikuwa katika ugomvi. Chanzo cha ugomvi hicho hakiweza kujulikana mara moja, lakini wakati wana ugomvi unaanza, mzazi huyu na mtoto wake ni wakazi wa kijiji cha Ibondo, wako tarafa ya Butundwe, kata ya Katoro. Siku hiyo ya tukio ilikuwa mnamo tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2018 majira ya saa 5 ndipo tafrani hii ilipotokea nyumbani kwa huyu mzee katika eneo hilo la Ibondo. Wakati ugomvi huu unaendelea, ndipo mtoto mmoja kati ya watoto wa familia ya huyu bwana Sizya Lusalya alipotoka na kwenda kumwambia bwana mmoja ambaye ni maarufu kwa jina la Mtemi. Mtemi ni hao watu ambao walezi wa vikundi vya sungusungu. Kwa alienda kumwambia pale ambaye huyu bwana Mtemi ambaye alijulikana kwa jina la Charles Masangwa. Kwa hiyo alitoka pale na kwenda kuamua ugomvi. Na alipofika pale akamkuta huyu kijana ambaye ni mtuhumiwa kwa sasa ambaye ni Mashaka Sizya akiwa anaendelea na kumshambulia babake. Ndipo alipoingilia kati, basi naye ugomvi sasa ukahama kwenda kumshambulia yeye bwana Charles Masangwa ambaye ni marehemu kwa sasa, na kupigwa na fimbo moja kifuani. Ndipo baadaye walipoamua na huyu akawa ameshajeruhiwa vibaya na kufikishwa kwenye hospitali ya Katoro. Alipofika pale hakuchukua muda, basi na mauti kamkuta hapo. Marehemu alikuwa na umri wa miaka 60, kati ya miaka 60 na 65. Chanzo cha tukio hili kwa ujumla bado tunakifuatilia, tukianzia ule ugomvi wa kifamilia ulikuwa ni nini, ili tuweze kufika mahala ambapo tuone kwamba sasa vitendo vya huyu mtuhumiwa vilikuwa kwa dhati vya kudhamiria au la. Lakini toshe tu kusema kwamba mpaka sasa katika uchunguzi wa awali tulionao inaonyesha kwamba kipigo kile ndicho kilichopelekea kifo cha marehemu, japo kwa sasa tunaendelea bado na uchunguzi zaidi.